So guys, huyu jamaa ameniambia nimfuate kwa hii building hapa. So I'm going to that building. It's just near. Jamaa anaishi kwa hiyo building juu metro station naona iko pale tu. So nimekuja na metro faster faster nimuone nimkute atuelezee kinaga ubaga, sio? So yes, ladies and gentlemen, this is KG Chipande. As I told you guys today, nawaletea jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anafanya na barista na nikaona tumpate ili tumuulize maswali kadhaa wa kadhaa ambayo you guys you sent me to come and ask this guy, na ataanza kujiintroduce. Brother, uambie aitwa nani?
Oh yes. Kwa majina Senior Gulf hapo kama kawaida, kama dawa.
Senior Gulf, hiyo ni ya TikTok?
Hiyo ni ya kila mahali mpaka YouTube channel niko na ni Senior Gulf.
Ni Senior Gulf.
TikTok ni Senior Gulf.
Senior, when did you come to Qatar? Mara yako ya kwanza kuja Qatar kwa mwaka gani?
Mara ya kwanza kuja hapa Qatar ilikuwa 2020 tarehe 16.
2020. 2020. Na ulikuja direct kuanza na barista ama something happened before?
Hapana, nilikuja na kampuni tofauti by the way.
Naam.
Ubarista nimekuja kujifunzia huku.
Baadaye.
Yeah, nilikuwa na kampuni nyingine tofauti.
Na what happened mpaka ukaamua kutoka kule ukaja sasa side nyingine?
Sasa chenye ilikuwa ni kitu tu ilikuwa inanipush ndani yangu, like I need to do this, like ni kitu tu ilinikujia, unaona?
Na ulipokuwa Kenya ulikuwa wajua hiyo kitu ama before?
Hapana, sikuwa na passion yoyote.
Hukuwa na passion yote? Ukiwa job Kenya haukuwa na kazi yote ya kuhusiana na mambo machine machine kabisa?
Hapana. Beshti yangu mmoja alikuwa anaitwa Kolo. Kolo alikuwa na beshti alikuwa anafanya ubarista.
Naam.
Huyo jamaa alikuwa anakuja kwa room yetu. Yaani nilikuwa naona maisha yake ilikuwa mzuri sana.
Naam.
Like pia wewe kuna mse unaangaliaga hivyo unaona Yeah, sasa huyo jamaa ni kama alikuwa role model wangu.
So it's like admiring you. So ukaamua kutoka kwa hiyo kampuni ukaenda kwa
Sasa kwanza nikasoma kwanza, alafu after training.
training that is. Oh, Ukisoma ulikuwa umetoka kwa kampuni ama ulikuwa bado?
Hapana, nilianzia na training, okay? After training ikanitake one year.
Training.
Nikakaa kwa kampuni bado. Nimemaliza training, training inachukua tu siku 4 kwa training center.
Oh, siku 4 peke yake?
Mwezi.
Wewe umejua kila kitu?
Hakuna. Naenda tu nalipa, alafu siku hizo 4 hauja perfect. Nilikuja kulipa mtu mwingine.
Ila kutrain.
Ya, sasa hizo maarts ku perfect, lakini nikamlipa ndo akanifunza.
Na before sasa wewe uliona ugumu gani mpaka ukajua? Ule ugumu ambao uliupata mpaka ujue kutumia hizo mashine.
Sasa Unajua ugumu huko cause kuna mahali unajua kuwa kwa environment haujui kitu, lakini kwa CV umeandika uko na experience ya miaka 4, miaka 2, mwaka moja
Naam. No, naongea kuhusu ile training sasa. Ule ugumu ambao uliupata pale kwa training.
Oh, training. Oh, pale kwa
Kwa sababu kuna maneno mengine nimekuwa nikifundisha watu ambao mimi ndo nimeyasikia leo.
Okay.
Does it mean like it's about chemistry, yani ni kitu najua ni maneno ama ni ile kufundishwa kwa cram?
Sasa hiyo si kufunzwa, like hiyo knowledge niko nayo ni mimi kujitafutia, si shule, kwa sababu shule nilienda nikiwa kwa kampuni, like ilikuwa nilisoma tu kwa hizo siku 4, but after siku 4 si kuchange kampuni direct ama si kuingia ubarista direct. Nilikaa mwaka ingine mmoja nikiwa bado kwa ile kazi nilikuwa nafanya, hata nikasahau na kila kitu.
Lakini bado uko na Oh.
Ubarista ikasahaulika kabisa.
Do.
Ushaona? Ndio after one year nikaenda nikalipa mtu akanifunza tena kwa nyumba yake.
Kama refresh up sasa.
Ya kurefresh sasa kila kitu. So ilikuwa ni ugumu kurudisha ile kitu ulikuwa Ya, ni sasa
Ulikuwa umefundishwa. Lakini certificate ulikuwa uko nayo tayari mwenyewe.
Ya, ile theoretically ilikuwa kwa mind.
Na ilikuwa ugumu vipi kutafuta kazi yako ya kwanza ya ubarista?
Baba, ilinigharimu masiku juu unaenda interview unaambiwa chora kitu fulani.
Unachora nini?
Hii kitu si ati tunaamka tu hivi unasema nataka kuwa barista. Hapana, lazima ukuwe na ile experience, like kama ni kuchora arts, unaona kama hii inaitwa tulip, unaona hiyo iko kwa meza inaitwa tulip. So ukiambiwa uchore hiyo na umetoka training center hauwezi, unaanza na ile basic kahat tu kidogo. So
So hiyo kuchora tayari it's part of interview.
hiyo sasa ndio inakupea Hiyo sasa ndo interview, si karatasi ati uko na certificate.
Kuchora na chakula inaingilia na wapi?
Aye, ya baba, hii sasa industry ni about ukienda kwa specialty coffee shop hao wana deal na like hii arts, Ni msee ako more into knowledge, like uko na hiyo knowledge ya coffee, juu inakugharimu, unapaswa kujua vitu mingi.
So it's not all about to operate the machine.
Si all about kuoperate, hapana.
Lazima ujue hata majina ya hiyo
Lazima ujue vitu mingi sana ziko pale ndani, lakini watu wanaichukulia tu kwa urahisi tu, oh, inalipa poa, nataka.
Nitakuuliza kwa nini hii kitu inauzwa expensive?
Hii kahawa juu I think inagharimu vitu mingi sana Kutengeneza, unatumia maziwa, unatumia coffee beans, na alafu unatumia huyo barista mwenyewe pia yeye analipwa.
kutengeneza.
So hii hauwezi linganisha na karak. Karak shilingi ni rial ngapi? Moja tu, maziwa na sijui nini inamixiwa, hata wewe unaweza jitengenezea.
Senior Gulf, nitaenda sasa, how did you started your own, as in kuanzisha kituo chako mpaka ufundishe wenzako kama hivi?
Sasa hapo ni after nimekuwa na ile ground ya ubarista, nimejua kila kitu, and then ilinichukua mwaka moja huko nje, nimekuwa na experience sasa more than 3 years, unaona. Nikiwa na hiyo experience nikasikia pia mimi chenye najua nataka kusaidia mtu mwingine.
You need to teach other people. Sure, true.
Vile nilisaidiwa na mtu fulani na akanipea hiyo knowledge na niko hapa na mimi nataka kuigaia mtu mwingine. Shaona?
Naam.
Nikakuja tu nikatafuta machine ndogo, ile ilikuwa single group head moja tu ndogo, nikaanza kufunza nayo kwa muda mfupi like miezi 3 4. Nikaona hii
Haiendi.
Haiendi. Ndio nikatafuta machine kubwa.
I will come up another question in a way that wale ambao unawafundisha ama wale wanafunzi ambao uko nao, mtu akimaliza mpaka akiiva, yani akiwa yuko vizuri, kuna venye unaweza msaidia akapata akasecure job ya hiyo barista?
Chenye nitasema, tume create group pale WhatsApp, wale wote nafunza na wale walipitia wa kwanza na wale wako sahi, tuko the same group, si watoi. So nikisikia job yoyote na ipost pale kwa group yangu. Na niko na mmoja nilipata chance kwa kazini kwetu.
Pale kwenye unafanya?
Yes.
Au kama inject
Msichana wa kwanza hapa kumenroll. Anaanzia hii mwezi ingine tunaingia. So tutakuwa tunafanya naye hapo kwetu sasa.
So far so good. Sasa hiyo group ambayo mmeitengeneza imepeana watu wangapi job mpaka sasa hivi?
Saa hii ni watu watatu. Huyo mmoja msichana tutakuwa tunafanya naye pahali pamoja, mahali nafanya kazi tutakuwa tunafanya naye.
Na sasa ule ugumu, kwa sababu I'm very much sure kwamba wale watu unawafundisha tayari wako na kazi nje kwingine. Sasa how do they make it, yani kuja kufanya kazi zingine kule na bado still wakuja kwa training na bado still watake kuchange ile job ambayo wanafanya ile ndio job nyingine?
Watu wanajaribu sana juu lazima time. Huyu mtu maybe ako 8 hours na wengine wanapata off moja. So saa zile wako free ndo wanakuja hapa. Kama leo ni Friday, mtu anapata off ya Friday kuliko aende apumzike, ana save hiyo time kukuja wapi?
Kukuja That's great.
Kukuja hapa class. Yes.
Tunapata mwanafunzi mmoja yule tukamuuliza maswali dakika moja, dakika mbili tujue.
Tutachukua mmoja tu.
So guys, my fans, nimekuja hapa sawa, na tunataka tujifundishe how to do, yani au kutengeneza hii kitu ama kushughulikia hii kitu. Me I used to call it barista, lakini kama mwenye anashughulika ndo anaitwa barista, na wale wenye wanashughulikia ni operators ambao wana operate hiyo machine, ambao hao watu sasa ndo wanaitwa barista. Na kwa sababu mimi I don't know anything about this machine, na machine sitaki kukoroga vitu, nimeona kunaoshwa maji hapa, nimeona kuna kahawa inatoka. So I will invite one of our student at least, ama wale wanafunzi ambao wanaendelea kufundishwa, at least watuelezee one two na watuambie faida ya hii kitu ni gani ukikunywa hii kahawa. Kuna kwa sababu watu wengine wanasema ukinywa kahawa kuna nguvu fulani hapo za miujiza zinatokea, wengine wanasema haulali, wengine wanasema utalala zaidi. So we need to know the disadvantage and advantage of either kwa sababu ya biashara, kazi, kupata kazi ama kukosa kazi. How is it going to help? Yani wale ambao wanafanya, wale wanaojisomea inawasaidia vipi? You're welcome, sister. Ogopa, ogopa bana. Mwanzo niambia itwa nani yeye? Usiogope, ambie check camera, ambie itwa nani?
Okay, kwa majina ni Winnie Chiam.
Sasa Winnie, tuambie mwanzo kabla hujafanya chochote. Umuhimu wa hii kitu ni gani? Kunywa hii chai barista, umuhimu wake ni gani? Mtu akikunywa hii umuhimu wake ni gani? Kwa sababu kuna my story ambazo zinaendelea, nitasema moja mbili. Watu wanasema ukikunywa haupati usingizi au lali.
Second, watu wakisema ikikunywa, wale ambao wanasema wanaume wale hizo, nafikiri ushanielewa. Wanasema zinawasaidia nguvu zaidi. Wengine nao wanasema kuna hizo myths fulani hizo. Nataka unielezee umuhimu wake ni gani, disadvantage ama advantage yake ni gani?
Okay, advantage moja ya hii, kwanza tuseme kwa Waislamu, in Ramadan time wanaitumia, wanakunywa ndio wa stay awake.
Ah, sure.
Time ya prayers inakuhelp ukae
Active, eh?